Jumapili nyingine nzuri kabisa Mwenyezi Mungu ametufungulia. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap huwa inakupa nafasi nzuri ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo ninachokuomba nibaki na mimi mwanzo mwisho, lakini kubwa zaidi hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, na tulishakubaliana tunachezea codes tu. Ehe, badala ya kuniandikia sio Germany, nipe tu plus 49, nitajua unatazama kutoka Germany, plus 1 najua ni Marekani, plus 61 Australia, hivyo hivyo tukiendelea. Lakini pia sijawasahau my brothers na my sisters ambao huwa tunakuwa pamoja na wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani na counties, au sio? Na counties zetu bana, tuna numbers kwa nipe kwa mfano 047 Nairobi, 001 Mombasa, hivyo hivyo, then naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kwenye hii recap nilichukua muda wangu kidogo nikawa naifuatilia kifo cha JOHANA Ng'eno and kwa wale ambao hawajui JOHANA Ng'eno, nadhani kwenye hii video utapata details za kutosha kabisa. And JOHANA Ng'eno ni mwanasiasa kutoka hapa Kenya, alafu mpaka nafariki amekuwa mbunge wa Emurua Dikirr constituency. Hii ni constituency ambayo inapatikana huko county ya Narok and huyu jamaa sio mchache hivyo ambavyo maybe mtu anaweza akafikiria. Ameserve toka mwaka 2013 mpaka wakati huu mwaka 2026, na nina uhakika hata mwaka 2027, mwaka ujao, bado angefaulu kwa sababu anakuwa one of the most loved MPs ambao tushaikuwa nao hapa Kenya, na watu wa Narok wanamkubali sana, na kukubaliwa kwake hujatokea kibahati bahati, kwa sababu miongoni mwa watu ambao nitakupa hapa videos footages tofauti tofauti, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipambania sana wananchi, wamekuwa wakisimama sana na wananchi and kiukweli RIP. Kwa niaba ya team Double Updates nasema pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine. Hapa tumempoteza kiongozi ambaye kiukweli historia yake na hata kazi ambazo amekuwa akifanya kiukweli ilikuwa inagusa tena watu wengi sana. Nitakupa, nadhani nitaanza na historia yake. Nitaanza na historia yake kidogo kama tulivyokuambia. JOHANA Ng'eno Kipyegon ndo majina yake au ndo jina lake kamili. Mwanasiasa ambaye amekuwa mbunge wa Emurua Dikirr constituency, kaunti ya Narok toka mwaka 2013 and huu ni mtu ambaye amezaliwa huko huko Narok. Kaenda shule ambayo inajulikana kama Mogondo Primary School na baadaye akaenda Maseno National School for secondary education. Baadaye Ng'eno alisomea huko Ukraine by the way. Na pale alipata Bachelor of Arts in International Law. Sasa ni mtu ambaye kitabu pia amekula. Alirudi Kenya na bado akaendelea na masomo Bachelor of Laws, Mount Kenya University and akawa pia amefanikiwa huko huko tu, akawa amefanikiwa kupata Master of Arts in International Studies na sasa after ametoka huko, baada ya kutoka Mount Kenya University ambapo alipata Bachelor of Laws, akarudi University of Nairobi pale akapata Master of Arts in International Studies then sasa ndo hivyo, juzi tu, imagine 2025 he was admitted as an advocate of the High Court of Kenya. Kwa hiyo amepitia darasani kidogo, miongoni mwa watu ambao darasa ilikuwa imemkubali sana. Sasa baada ya kuingia kwenye siasa kabisa kabisa, aliserve kama director wa Agricultural Development Corporation, that's ADC, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008 mpaka 2012 and hiyo ilikuwa ni role kwenye public administration ambayo pia ilisaidia kwa upande wake ilimsaidia sana kusharpen Zile tunasemaga leadership experience, au sio? Ndo 13 akaingia kwenye siasa, 17 bado akawa ameretain, 22 akaretain, umpata, yeah. But again kwenye bunge alikuwa na departments zingine, kwa mfano kama Departmental Committee on Justice and Legal Affairs, then akawa bado amefanikiwa kupata Public Investment Committee, alikuwa pale, and National Government Constituencies Development Fund Committee, NG CDF. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na nafasi zingine pia hata kwenye bunge. Kwa hiyo inakuonyesha alikuwa ni aina gani ya kiongozi. So by then mpaka unaona anakuja kufariki, bado ndo alikuwa mwenyekiti wa Housing, Urban Planning and Public Works Committee. Kwa ni mwenyekiti kabisa. So ukizungumzia maybe leadership style and public service, kwa upande wa huu mheshimiwa marehemu, yani footages zipo, yani zinasaidia, zina support points ambazo maybe inaweza nikawa nataka nikupe hapa. Ni mtu ambaye alikuwa mwazi sana hata kwenye mgao wa bursaries na vitu kama hivyo. Issue ya lands, kama mnakumbuka vizuri, huyu ndio yule mbunge ambaye alikuwa anasema mnaua watu kwa sababu gani, hamtaua watu hapa na nini na vitu kama hivyo. Hizo videos zipo hapa. I think kama kabla sijaendelea natakiwa kuzicheza hizo videos, muone yani hivi vitu bwana lazima vinajieleza zenyewe. So before niendelee, hebu muione kwanza hii video, kwa mtu ambaye maybe anaweza kawa anaulizia leadership style and maybe kwenye public service kidogo hapo, anaweza akaona hii video ndio tuendelee.
Killing people. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who's your boss? Yaani nyinyi, wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Anaangalia mheshimiwa namna gani? Anaangalia mheshimiwa namna gani?
Seven people are dead and he's talking to me like ameua nyani.
Watu tano sasa wako chini.
Me as if mumeua nyani.
Ni nini mnataka kwa shamba hivi?
Hakuna
What is your interest?
Kubwa chini ya video. Kubwa chini
Mabaki tena wanaua watu wetu, mahindi inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Wewe DC ndio DC ndio ameua Mata hii.
Kwa nini nini?
So, hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Alikuwa matata sana, alikuwa matata sana. Nakumbuka hata wakati wa uhuru bado kulikuwa na issues nyingi sana. Amejipata kwenye scenes tofauti tofauti na idara ya ulinzi. Nazungumzia maafisa wa polisi, wakati kuna utofauti umetokea na serikali na vitu kama hivyo. Alikuwa mtetezi kiukweli, yani kwa upande wangu mimi naweza nikasema alikuwa ni mtetezi fulani mkubwa sana wa wananchi. But sasa jana ndio ilikuwa siku yake ya mwisho bwana alipumua. And the last major event involving JOHANA NG'ENO, ambapo pia ilichangia kifo, I mean, ndo baadaye akapatana na kifo chake, ilikuwa ni kupitia helicopter crash Jumamosi ya tarehe 28 Februari mwaka 2026.
Yeye pamoja na watu tano walikuwa kwenye hiyo private helicopter ambapo kati shida ni kama ilitokea and ilianguka ikawa imeburst, flames zikawa zimeonekana pale sehemu ambapo panajulikana kama Chepkiep, Mosop sub county, Nandi County, huko Western, and authorities, kwa wataalam tuseme hivyo, ambao wamejaribu kufuatilia hii issue wanasema kulikuwa na bad weather, kulikuwa na condition ya anga kidogo ilikuwa mbaya and hapo kidogo kufly ikawa kuna difficulties na helicopter yenyewe ikawa pia tunaambiwa ilijaribu emergency landing before the fatal crash, but again I think unajua ukiwa kwenye anga kidogo, mvua ikiwa, I mean weather ikiwa mbovu, hata sehemu ambapo wewe unataka kulanda hata mwenyewe huwaga huoni, sio kama unanielewa, huwa ni very difficult situation. Sometimes unakuta hata kuna upepo nyingi sana, unajaribu kurudi chini na kupeleka huku na kupeleka huku, so hata yani kuwa stability ile inakuwa haipo tena, umempata? So inakuwa ni vigumu sana kubalance. I think that's what's happened. Ndio hivyo tukampoteza Mheshimiwa Ng'eno. So nitapitia kidogo moja mbili tatu kwa ajili yako wewe ambaye maybe unataka kupata details kamili, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi naamini nimeviokota okota hapa na ukikaa navyo naamini ndo itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo historia yake mheshimiwa nishakupa, marehemu nishakupa historia yake. Then kulikuwa na zile footages za mapema kabisa pale ambapo walikuwa na event, kulikuwa na event pale, nadhani za kimilamila hizi and early footages za helicopter. Mambo yalikuwa tu vizuri kwa sababu bado anga mambo yalikuwa poa, hali ya hewa ilikuwa mbovu sana, nadhani ndo baadaye ndo ilikuja ikazidi. So kulikuwa na hizo early footages ambazo nataka nikuwekea hapa za ndege na hata kwenye events ambayo alikuwa. So tutaanza na za events alafu ndo tukuje kwenye tutazichanganya kidogo kwa sababu so kuna footages za ndege, baadaye footages za event, alafu baadaye ndo kumekuwa na footages za hali ya anga ikiwa mbovu, akiwa bado kwenye ndege and ndo tuendelee mtazamaji wangu. Kwa hiyo hebu zitazame hapa ndo tuzidi.
Karibu sana. Sawa, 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 sawa. Haya, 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 haya. Haya, zunguka raundi moja. Moja basi. Haya, sawa. Haya, sasa. Karibu sana Ng'eno. Karibu sana, kupenda bwana. Haya, basi, basi, basi.
Okay, sawa sawa. Baadaye viongozi wengi sana walimwaga hisia zao kwenye mitandao yao ya kijamii. President William Ruto nilimuona pale na ujumbe, describe kama kiongozi matata sana, baadhi ya viongozi ambao wako vizuri, au sio? Huwa wanajua sometimes wanasumbuana, lakini wanajua huyu mtu naye ni mtetezi wa watu, mtu mzuri sana huyu. Nikamwona Deputy President, nikaona viongozi wengi tu, wabunge wengi sana waliweka kwenye mitandao yao ya kijamii. And Samson, by the way, mwanzoni mwanzoni watu walikuwa wanaona kama Samson Cherargei maybe pia alikuwa kwenye ndege. But again baadaye tukamuona yeye mwenyewe lazima angeongea kwa sababu sasa rumors zilishaanza kuwa nyingi sana. Akaingia kwenye, nadhani Yesu alienda vipi pale, lakini alifika kwenye eneo la tukio akazungumza na waandishi wa habari, yeye mwenyewe akasema yuko vizuri. Kwenye scene pale miili ilikuwa tayari inashughulikiwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye sehemu pa kuhifadhi miili. Nadhani wamepelekwa wapi? Nimeona kuna press fulani ilifanyika pale. Kwa I think hizi video sasa nitakuwa kuziona. Pale kulikuwa na Samson Cherargei, then press nyingine ikawa imefanyika pale. I think watu wanataka kuona videos zenyewe, alafu ndo tumalizie malizie kwa sababu na vitu viwili tu ambavyo nimesalia navyo hapa.
What I can say is that I have been able to visit the scene where there was wreckage of an helicopter, and I have seen six bodies which are still on site. The police are still investigating the scene, and we are expecting the crime unit, serious crime units, to join us in a few. We have a number of ambulances. I want to thank the police. They have already been site. They are continuing with the evidence analysis. What I want to appeal to our people is that let us give the police and avoid interfering with the scene where the wreckage of the helicopter is. Na we hope the police will expeditiously be able to finish the processing so that we can move these bodies from, because there is rain, there is mud. So we expect the police to fast track what the evidence they are collecting so that when the bodies are being taken to mortuary, they have finished their work. And we hope at least before 8 to 9, the body should have been moved from this place. Nataka nishukuru wananchi wa hapa kwa sababu wakati hii janga ilipatikana, walikuwa wa kwanza kufika. Naambiwa kuna mtu mmoja karibu aokolewe, mtu mmoja ambaye karibu mmoja wawili ambao karibu waokolewe, lakini walipata other injuries ambaye after 30 minutes one of them passed on because there were no attendants of emergency services. So kitu ambaye nataka nishukuru wananchi, wakati tunaendelea kusema pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ambao tumeona miili yao, ni kuwauliza tu tukuwe watulivu, tusaidie, tukitaka kusaidia ndio hii mambo iharakishe, tujaribu kutokaribia pale ambapo polisi wanafanya uchunguzi, ndio tuwapee nafasi ya kuharakisha, kwa sababu hata nao wanataka kuharakisha. Mnaona giza imefika sasa, ni saa 1 karibu na dakika 30. Mimi nataka niwaulize wananchi na niwashukuru kwa kujitolea. Najua wengi wenu mmejitolea, mmejaribu vile muwezavyo, na tunaomba, unajua huu ni msimu wa mvua na tunajua eneo hii ni forest, hii Nandi North ambaye forest ni kubwa. Mchana leo, kwa sababu nilikuwa eneo hii mahali inaitwa Chepterwai, kulikuwa na ile mist mingi ilikuwa katika eneo hili. So nataka niulize pia wale marubani na wale wanaendesha mandege zetu, tafadhali tuzingatie hali ya anga, kwa sababu Kuanzia usiku, the whole day hapa kaunti ya Nandi imenyesha mfululizo kuanzia asubuhi mpaka saa hii, hata mnapoona inanyesha. So I want to kutuma risala za pole. Tutatarajia polisi wakamilishe uchunguzi. Mi naomba wananchi wangu tusikuwe na ile speculation. Wacha tungojee uchunguzi kamili. Polisi wako na documents, watuambie wakishamaliza uchunguzi ni nani na nani ambao tumepoteza katika ajali hii ya ndege. Lakini tusikuwe wale wa kwanza wa kukimbia na kupost kwa social media kusema fulani na fulani tumempoteza. Haitasaidia sisi, itaumiza wanafamilia ambao wanatarajia wenzao. So I want to appeal, na kwa sababu, na nataka niwaulize tafadhali, kwa sababu police are on site na sisi wengine najua iko watu wengi wamejitokeza. Tafadhali, kama uliona, na nafikiri polisi wataendelea na investigation, kama uliona jambo ambayo inaweza saidia uchunguzi, nafikiri polisi watakuwa hapa hata mpaka kesho, utoe ile statement ndio hata polisi waangalie, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wamepiga hiyo helicopter picha wakati ilishuka pale juu kabla haijatoka, na tumeona hizo picha katika mitandao. Kama kuna mtu ulifika kama ndege inachomeka na uliona yale yalitendeka, tafadhali kwa heshima ndio itusaidie kwa uchunguzi, tujue ni nini kiini cha ajali hii ya ndege. Ni vizuri kama utaandikisha katika polisi. Na mimi nataka niwahakikishe, nimeona watu wengi wamepiga simu, wameuliza niko wapi ama nilikuwa wapi. Nataka niwahakikishe niko sawa na nimekuja hapa nimejionea, na niko, najua watu wengi walikuwa wameniona niko eneo ile ya Mosop, na watu wengi wameandika katika mitandao ya kijamii habari ambazo hazina msimamo, ni habari ambazo ni mbovu. Sisi tunaendelea kufanya kazi, lakini tunatoa pole. Let us allow, naambiwa police are almost here, the SU, Serious Crimes Unit. Let us allow police pale chini. Najua sasa giza.
Chamgei. So kwa jioni ya leo tumepokea miili sita ya ajali ya helikopta imetokezea huko Nandi. So vile tumeiangalia hizo miili, tungeomba muwie sisi radhi kwa sababu hakuna kitu ya kuona. Ni vile mwili imeharibika vibaya sana, imechomeka. Hata huwezi ukaidentify nani ni nani, na pia ile deformity ya kupata hiyo ajali. So sisi tungeomba tu kwa niaba ya watu wa area hii, mjue tu ni ajali imetokezea na hawa watu wameumia, na hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mwili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu. But kwa saa hizi pamoja na moto na ajali yenyewe, huwezi ukaidentify mwili yeyote pale. Na but ni miili sita tumepata, ziko pale, zimepangwa vizuri, zimewekwa vizuri ili kesho tuendelee kushughulikia. Asanteni.
Basi pia mi najua leo ni siku ya huzuni sana kubwa kwa wakazi wa Uasin Gishu na marafiki zetu kutoka hapa Nandi, Elgeyo Marakwet mpaka kule mji ya Kipsigis. Kwanza nachukua nafasi hii kutoa rambirambi kwa niaba ya watu ya kaunti ya Uasin Gishu na kwa niaba ya marafiki ambao ni ya jamii ambao wameathirika, ambao wamepatwa na hii huzuni na hii janga. Tunasema pole sana kwa familia ya hawa watu sita ambao walikuwa kwa hiyo chopper ambayo ilipata shida. Tunasema poleni sana. Mi najua kwamba tunajua Mheshimiwa Ngong ambaye ni rafiki mkubwa sana ya Uasin Gishu, na juzi alikuwa hapa kwa mambo ya wasanii, na mi najua wasanii wengi wako hapa, tunawaambia pole sana wasanii na wale wanaitwa artist na content creators na MCs. Huyu alikuwa baba ya hawa watu, na juzi tulipokuwa hapa kwa maneno ya hafla hizo, yeye alijidhihirisha kwamba yeye anapenda wasanii, na leo tumesikia kwamba alikuwa anatoka kusupport msanii mwingine kule Mount Elgon. Kwa hivyo yeye alikuwa amejiidentify kuwa yeye ni baba ya wasanii hapa Uasin Gishu, hapa Rift Valley na sehemu zote za Kenya. Tunasema pole sana, hata niko na huzuni sana kubwa. Nasema pole sana kwa sababu huyo ndugu yetu huyo alitufundisha hata sisi tujue kwamba kumbe talent inaweza kusaidia mtu, inaweza onyesha mtu na kudhihirisha kwamba kumbe kila binadamu ako na talent yake. Kwa hivyo, kwa niaba ya Uasin Gishu tunasema pole sana. Tunaambia artist wetu, vumilieni, Baba yenu ameenda, lakini mvumilie, vumilie kabisa, tutakaa na nyinyi mpaka wakati tutapumzisha hawa. Na kwa sababu daktari amesema mwili si mzuri sana ya kuona, hata ukiona hutajua nani ni nani, lakini tunaamini tu kwamba watatengeneza vizuri, talala hapa. Kama kuna mpango ingine ya serikali kushinda ya hapa, tutajua ikifikia kesho. So poleni sana, wacha nikaribishe gavana wa Elgeyo Marakwet aseme pole, alafu gavana wa Nandi. Gavana ya Narok ako njiani, sijui atafika saa ngapi. Songeani kidogo.
Jioni ya leo ni jioni ya huzuni sana Kenya nzima, na kwa niaba ya wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet County, kwa niaba ya marafiki wake Ngong, sisi wote tukiwemo, na kwa niaba ya jamii nzima ya Kalenjin na Wakenya wote, tunataka kusema pole kwa familia, pole kwa wakaaji wa Dikirr, pole sana kwa wasanii wetu wote, na tunasema pole kwa pia wajumbe wa National Assembly na viongozi wote, na pia ikiwemo rais, kwa sababu alikuwa mbunge wa rais. Tunataka kusema pole sana kwa janga ambayo ilifanyika siku ya leo, ambapo tulipoteza watu sita, na tumeona kwamba wako vile daktari CEO wa MTRH amesema. Kwa niaba ya viongozi tungeomba wakaaji wote na wale wote wamekuja hapa ya kwamba haitawezekana kuona vile iko, labda tuachie madaktari wafanye ile wanaweza, ili wakati wamekuwa tayari wanaweza wakatuelezea. Kwa hivyo tunataka kusema poleni sana, leo hii ni huzuni kubwa. Ngong hakuna mahali, hakuna maisha hajaguza. Sisi Elgeyo Marakwet amekuwa hapo akisherekea wasanii juzi tu, hii mwezi moja ilipita, na alikuwa ameniahidi ya kwamba mwaka huu ile awards yake anafanyanga ya wasanii atafanyia Elgeyo Marakwet pale Iten. Kwa hivyo huyu aliguza maisha ya kila mmoja, kutoka hata watu wa Emurua Dikirr. Si alikuwa baba ya huko, alikuwa baba ya Kalenjin mpaka Uganda. Alikuwa anaenda mpaka wa Kalenjin wale wanaitwa Sebei huko Uganda kuwasaidia wasanii, na hata leo hii ameanguka kwa ndege kwa sababu alitoka kusaidia msanii mwenzake. So tunasema poleni, Mungu aweze kuwapatia nguvu familia na watu wote wa Emurua Dikirr, jamii ya Kipsigis na kila mmoja wetu. Nataka niseme tu poleni, na kwa niaba ya Elgeyo Marakwet pole sana.
Governor Nandi.
So I want to this evening join my colleagues and all the friends to pass our condolences for the passing on through this tragic accident of our friend Mheshimiwa JOHANA Ng'eno, together with the team that he was with. This incident or this accident happened in Nandi County, Mosop constituency, Sang'alo Kebulonik ward. We are all aware that today was, across the country, today the weather situation across the country was not good. And on his way from Endebess en route to Narok County, the helicopter where Mheshimiwa was on board had to land in Mosop because of bad weather. After they were on ground for about 15 minutes, and after assessing the weather and convinced that the weather was fairly okay, they took off. And as they took off, within a minute of that takeoff, they crash landed again, I guess because of the same bad weather. As indicated, we have lost six on the entire team of six on board. We lost them. So we want to first appreciate the support of the local community within Sang'alo Kebulonik, where the incident happened. We were able to identify who was on board on account of the documents that we received on ground, and therefore that indicates that the team and the community that arrived there in good time were able to secure whatever could be secured to help us identify who the victims were. We also want to thank the Senator for Nandi and the Member of Parliament for Tinderet, who were the first team to arrive on the ground together with the security team and our emergency team. But the situation was beyond help. This was just at the forest, so you also had to access by doing another almost 2 kilometers off the road To where the helicopter crashed. So we are really sad. Mheshimiwa Ng'eno is a friend of all of us, having stood for the rights, for justice, and for the development of his people. But beyond Emurua Dikirr, Ng'eno will be remembered as a man who stood for local artists across the region. And therefore, our country has lost a dedicated, committed leader. You will remember also that in Parliament, Mheshimiwa Ng'eno is the chairman of the Housing Committee. All this huge transformation agenda by the president around housing, the person who has been oversighting and spearheading in terms of legislation and everything was JOHANA Ng'eno. And therefore today is a very, very sad day for all of us. We want to pass our condolences to the family, condolences to the people of Emurua Dikirr, all the friends who believed in him, who stood with him, and the people that he touched. And therefore we want to say poleni sana, as indicated by the director of MTRH, the bodies are in a situation that we may not all be able to view, and therefore we want to allow MTRH and the team to work on the bodies and even allow the family and the members of parliament. I know Mheshimiwa Melly is here. He has been appointed as the chair to help organize and manage the situation. We stand, and I want to thank the governor for Elgeyo Marakwet, Governor Uasin Gishu, all the leaders who are present here for coming to show solidarity with the family. On his way is the governor for Narok, Patrick Ole Ntutu. I think in another almost 30 minutes or so he will be here. So we are here. Ak kemeche kele poleni sana. Poleni sana.
Alright, sasa baadaye ndo footages za Natembeya zikawa zipo, zinazungumziwa sana. Natembeya unajua alivutana sana na marehemu and Natembeya at the same time kuna siku ashawahi kusimulia namna ambavyo alimuokoa. Namna ambavyo alimuokoa. But again nitamalizia na video moja hivi ambayo pia imeenda viral sana. Ni video ikimuonyesha akipigana sana na maafisa wa polisi, marehemu Ng'eno. I think kulikuwa na mgogoro kidogo, and kama mtu ambaye amekuwepo pale na watu wake amesimama nao vizuri, mara nyingi sana ungemkuta kwenye eneo la tukio yuko pale na watu wake anawatetea, anawapambania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikimalizia, kabla sijakupa hizo footages, kwa upande wangu mimi naweza nikasema tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa anajua ni nini inatakikana. Unajua watu wengi sana ambao wamepata nafasi hizi za uongozi mara nyingi waga wanafanya vile vitu ambavyo wao wenyewe ndo wanataka kufanya. Umenipata sijui? And mara nyingi unakuta viongozi hawataki kufanya vitu ambavyo vinatakikana. And Ng'eno hapa anakuwa ni mfano mzuri sana kiukweli. Watu wa Narok najua wamepoteza kiongozi mzuri, Kenya kwa ujumla imepoteza kiongozi mzuri sana and itakuwa ni noma kidogo kwa familia, marafiki na Wakenya wote tu ambao walikuwa wanaamini kwa kitu ambacho mheshimiwa alikuwa anafanya. Kwa hiyo sasa hivi acha nikupe hizi videos wewe mwenyewe uishi nazo, uzione vizuri, uelewe huyu mtu alikuwa ni mtu aina gani, mapambano yake yalikuwaje, ugomvi wake na maybe maafisa wa polisi ilikuwaje, alikuwa anafanya nini na nini, watu walimpendea nini na nini na vitu kama hivyo. Then mimi naamini everything is going to be alright. In case of anything, mimi nitakuja hapa nitakupa siku za mazishi zile au siku ya mazishi, program itakavyokuwa, kina nani wataiendesha hiyo, kwa sababu najua itakuwa ni kubwa sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
But wakati nilikuwa county commissioner kule Narok, kulikuwa na mjumbe mmoja wa Emurua Dikirr, bado ni mjumbe anaitwa JOHANA Ng'eno. Ng'eno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau, anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat. Akachukua hizo vitu akatupa. Askari wakamshika wakamleta Narok. Wakati alifika Narok, mimi nikauliza my CCIO alikuwa anaitwa Kariuki, huyu mheshimiwa vile amekuja hivi anashtakiwa na makosa gani? Akasema, "Gavana, huyu jamaa tulikuwa tumemshika tupunguze ile mambo ya incitement kule, but tulikuwa tunataka kumwacha, lakini kuna watu wametoka DCI headquarters wame take over this case, kwa hivyo haiko kwa mikono yetu tena." Kufikia around 6 Kuna jamaa anaitwa Patrick Ntutu. Patrick Ntutu that time alikuwa Chief Administrative Secretary katika ofisi ya rais, he was my boss. Akaanza kunipigia simu akisema, "Commissioner, please, wacha mheshimiwa atoke, asilale hapo ndani." And I knew they were related, maana Mheshimiwa Ng'eno ni kama ameoa msichana wa Ntutu. Mimi nikajaribu kuambia wa jamaa, patia mheshimiwa free bond ama cash bail, asilale hapa, aende, kama utamhitaji atakuja. Jamaa akakataa, akasema hii mambo iko kwa mikono ya wakubwa. So kufikia saa 1 jioni na nusu giza, mimi naambiwa na askari mmoja hapo ati kwamba ati kuna watu wameletwa usiku wanataka kufungwa pamoja na huyu mheshimiwa na wamfanyia mambo mabaya sana. They were going to sodomize him. Wameleta jamaa ati anafika pale anaambia mheshimiwa ati mbona ananuka kama mwanamke usiku. So mimi I called that CCIO, nikamwambia CCIO, this is the report I have gotten. We are the people who are in charge here. Kama ni haya maneno mnataka kufanyia mheshimiwa, I'm going to call a press conference saa hii and I'm going to expose you. So akasema, what do we do, because hii ni amri imetoka juu, I cannot release this guy. We agreed ya kwamba we create a scenario kwamba huyu mheshimiwa akikaa hapa, kuna watu wanajimobilize kuja kuvamia police station, kwa hivyo he cannot sleep here. Tukamchukua, tukamweka kwa gari, tukampeleka Nakuru. Yeye huwa analia kwamba nilipelekwa Nakuru usiku, walikuwa wanataka kuniua, but we were saving him from that humiliation and that disgrace, because huyo mheshimiwa angefanyiwa mambo mabaya sana hiyo usiku. Na huyo Ojwang kama hangekufa, his story will have remained untold.
Mbaya. Mama, mama, namba sake.